Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya story ambazo zimehappen kinoma noma katika mitandao ya kijamii hasa katika mtandao wa Instagram ni swala la Mwijaku kutaka Harmonize aweze kurudiana na Kajala. As you know, penzi la Harmonize pamoja na Kajala lilikuwa ni moja ya couple ambayo ilikuwa na trend kinoma hapa nchini Tanzania. So Mwijaku anapendekeza penzi hilo liweze kurudi kwa namna nyingine tena, manake Konde Boy right now yuko single, so anamuonea huruma kinoma noma, anatamani Konde Boy aweze kuwa na mpenzi ambaye atamfaa. So anaamini Kajala ndio mtu pekee ambaye anaweza kamfaa Konde Boy katika trending ya mziki wake na pia katika kuhakikisha kuwa Konde Boy anafika katika piki ya mafanikio ambayo anayataka. So nataka nikusomee kile ambacho Batwel Mwemba almaarufu kama Mwijaku ameweza kuchapisha katika mtandao wake wa X. Ameanza kwa kuandika hivi: kuna muda unawaza mpaka unahisi kukufuru. Kitu gani kikubwa walichofanyiana ambacho hakistahiki msamaha? Hivi Mungu angekuwa hasamehi tungekuwepo leo? Naamini iko siku hii familia itakuwa sawa. So hayo ni maneno ambayo Mwijaku aliweza kuandika katika akaunti yake ya X pale aliandika, lakini pia chini yake pia akasindikiza na picha ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini kulikuwa na sintofahamu nyingi sana ambazo Harmonize pamoja na Kajala waliweza kuachana kwa sababu ya sababu lukuki kabisa, lakini sababu kubwa ambayo ilifanya penzi hili likafika mwisho ni usaliti kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Inasemekana kwamba Harmonize ni mtu wa kuchepuka chepuka sana na sometime alikuwa halali ndani, kitu ambacho kimfanya Kajala aweze kumind na kumuona kama Harmonize sasa ameanza kuvuka mipaka. Lakini jambo la pili ni ile sekeseke la Harmonize pamoja na Kajala pamoja na Rayvanny mpaka wakafikia kupelekana polisi. So hichi kitu ambacho kiliweza kufanya uadui mkubwa kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Lakini licha ya kuachana, nasikia Harmonize pamoja na Kajala bado huwa wanapokeana simu na wanaendelea kuongea kama kawaida, japo ilikuwa liachana kwa ubaya sana, lakini simu bado wanaendelea kupigiana na sometime huwa wanakutana. So penzi hili anytime naweza likarudi kwenye mstari, ndio maana Mwijaku akaamua akupigilia msumari kwamba penzi hili na ni vizuri likarudi au akasameheana aweze kurudisha kapo hii, maana ni kapo ambayo ina trend sana, ilikuwa na trend sana hapa Bongo Tanzania. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa. Je, unadhani kapo hii inaweza ikarudi? Maana Harmonize ashapita na walembo kibao tangu alivyoachana na Kajala. Yes, tunajua amekuwa na post screen, lakini kuna watu wengine ambao bado hakuwaweka public. Harmonize ameweza kupita nao. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Naomba comment yako shusha hapo chini sehemu ya comment section. Tukutane next time, bye bye.